Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Na na imani inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Allah atakupeni hitajio la nafsi zenu. Kwa uchache, kwa sababu leo kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika muda si mrefu. Kwa nafasi hii, kabla sijaenda ndani zaidi, tumuombee dua shekhe wetu Abu Jadawi, Allah aendelee kumweka kwa kazi kubwa anayoifanya. Au nyinyi hamuoni anayofanya? Wangapi wanapenda kituo hiki? Shusha mkono. Sasa mumpende kama mnavyompenda zaidi, mapenzi yaongezeke. Lakini pia alikadhalika katika ibada zenu mumuombee dua sana, sababu jambo kama hili analolifanya ndani yake pia lina vita kubwa, lina mitihani na misukosuko mizito, lakini kwa sababu na yeye yuko vizuri, kamtanguliza Allah mbele, ndio maana hateteleki. Kwa dua zenu, licha ya kwamba yeye anafanya dua kuwawakilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo na hali tulizokuwa nazo, lakini na sisi pia tusiache kumfanyia dua au kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amepushe na husuda, amepushe na kila aina ya madhila na kila aina ya mabalaa. Kuwakusanya watu mahala hapa tena asubuhi ya leo Jumapili, watu mmekusanyika hapa kwa ajili ya Mungu, na yote haya ni mahaba kwa kumpenda la ilaha, lakini pia na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammadin, lakini pia na ni mahaba makubwa ya kupenda dua. Laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna jambo kubwa wa ahabba ila Allah na linalompendeza sana au linalopendeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama dua. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Mwenyezi Mungu anapenda sana kubembelezwa. Na jinsi utashi wake aliyokuwa nao Sheikh Abu Jadawi katika tasnia hii ya dua, hapo tunampa 100 kwa 100. Anajua namna gani ya kuweza kuwashawishi watu, lakini pia kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikafikia zama watu wakakubali, wanakaitika, jua kwamba pale panapoitikiwa na watu, basi ujue kuna faida kubwa na mambo yanakwenda uzuri. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha
Tuseme tena la ilaha illa Allah. Leo mmekusanyika hapa katika vituo ambavyo watu wanatuliza nafsi, watu hutulia. Hakuna mahala popote isipokuwa katika majalisi kama haya. Hapa atatajwa Mungu, hapa atatajwa Mtume, hapa itafanyika dua kumwomba Allah na kulia mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, machozi yakatoka kumwambia Allah, ya Allah, nahnu ibaduka dhaif, sisi ni waja wako dhaifu, tumekuja kwako mbele yako Allah, tunapaza sauti zetu. Wewe Mungu tunajua ya kwamba uko karibu na yule ambaye anayekuomba. Ya Rabbi, sisi waja wako dhaifu tunakuomba tukihie katika haja zetu. Wewe ni tajiri na wewe ndio uko karibu sana na wale ambao wanakuomba. Ya Rabbi, tunakuomba tusahilishie mambo yetu. Tuseme ni inshallah. Na ni kweli ndio maana tuko hapa tumetulia. Uongo kweli? Aliyekuwa na mashaka ujue basi shetani bado ana mtihani katika nafsi yake. Shetani anakutahini katika nafsi yako. Na Mungu anasema katika Qur'an, na yeye mwenyewe ameyazungumza haya, anasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni, nitajeni na mimi nitakutajeni. Sio kwamba Mungu atakuta jina lako fulani ni fulani, Nyamvule binti Mtakulo huko, hapana. Mwenyezi Mungu aweza akafanya hivyo, na sio kwamba anashindwa, hapana, ila kwa sababu katumia jamu kwamba nitajeni na mimi nitakutajeni, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Lakini yule ambaye atakayemtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, na Mwenyezi Mungu atampa kwa dhahiri hivyo hivyo, na atakayemtaja kwa dhahiri, basi Mwenyezi Mungu atampa kwa siri, anakwenda katika vice versa. Kwa yote kwa yote ni kuwa karibu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika kumkumbuka Allah na kumtaja Mungu kila wakati, lakini pia akasema nishukuruni sana katika zile neema ambazo nimekupeni, na wala msiingie katika kumkufuru la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Na hapo ukiangalia kweli Yameshadhihirika hayo, watu wametulia hapa, na jinsi ninavyoona kweli mmetulia na imani zenu zote mmezielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama hapa yawezekana mngekuwa mpo majumbani kule mmekaa, yawezekana mngefanya mambo mengine tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaitana kwa mambo ya kidunia, lakini sisi tumeitana kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu ashindwe kutupa? Kikubwa wewe tu ni kuwa na imani na yakini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo wewe unayatarajia kwayo kuyapata kwake Allah, wewe uwe na imani nazo. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah. Kuna mtu azakamka asubuhi hata kutaja neno la ilaha illa Allah kwake ikawa ni mtihani mkubwa sana. Ikawa ni mtihani mkubwa. Kwa nini? Kuna watu wanaamka asubuhi yeye, ila kuna kucha tu asubuhi kaamka amekaa katika kitanda chake. Haijalishi upo katika mkeka, haijalishi upo kwenye kitu gani, umeamka asubuhi ukaanza kutafakari na kukaa useme, namshukuru vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukafikia mahala unashindwa uanze wapi katika kuendea yale ambayo wewe unatakiwa uyapeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anaweza akaamka akakaa tu akatafakari, huyu Mungu yuko wapi? Akaanza kumtafuta Mungu yuko wapi? Akajinyosha. Baada ya kujinyosha tu akamalizia tukio la adhimu sana, tukio kubwa. Tena tukio lenyewe hilo laweza kaa halina faida yoyote ile. Akaamka tu asubuhi, akakaa kitandani, akajinyosha, akapiga miayo, akaanza kuwaza kwamba sasa hapa anaondoka anaenda kuelekea kufanya shughuli gani. Na akatoka akaenda akafanya mambo yake. Lakini katika mambo yake kule mpaka jua linazama, hajaweza kukaa hata mara moja kumkumbuka la ilaha. Na wengine wapo tumetofautiana. Na mwingine anaweza akaamka asubuhi, hasa kina mama nyinyi, unamwacha mume wako kalala. Leo Jumapili kama hii ingekuwa dua, ungeamka ukafika mbele kidogo pale sebuleni, ukachukua sabufa yako, ukaweka flash yako, ukaanza habari zako za kidunia, ukamtafuta Aisha Manyusi yuko wapi, ukaweka flash yako, ukaanza kufungua sauti kubwa. Tena ukawa unapatiliza na kwambia zile taarabu. Na asilimia kubwa wakina mama, sio wote, baadhi yao wameshafanya katika miongoni mwa vitu ambavyo vimekaa sana mdomoni ni katika mambo ya kidunia, hasa katika nyimbo. Utakuta mwanamke anaweka flash yake, basi anaanza kufanya vitu vyake pale, anafungua anakwambia kwa msanii au mtunzi wa shairi fulani au taarabu fulani, yeye ndo anaisikiliza, anakwambia anaenjoy na furahi kweli kweli. Utasikia tu ishu ishwa ishu pambe, na mdomo umekuwa kama chupa ya chai, na hata wasiwasi yani. Inna lillahi. Tena nakwambia mimi si wa taipu yako, wa taipu yako. Na kama hujampata labda nchi za Ulaya hapo mgani. Hapo anasema nchi za Ulaya, hata hapo Dar es Salaam hajafika. Inna lillahi. Na vijana ndio kabisa, usicheke, ni mtihani mkubwa. Unakuta vijana hawa wanakwambia tena tushukuru Mungu, wapo hapa kwenye dua vijana wengi, hasa sisi kina baba. Tupo hapa kwenye dua, shukuru sana mwanao, mtoto wako wa kiume yuko hapa kwenye dua, shukuru sana. Uinua mikono, mwambie Allah, sema alhamdulillah rabbil alamin. Yawezekana sasa hivi mtoto wako huyo angekuwa yuko nyumbani tena amekaa na karatasi yake na daftari lake akaanza kutunga, wenyewe wanasema mistari au verse, anaandika nakwambia, hana hata wasiwasi. Tena unakutana vijana wengi, unamkuta asilimia kubwa yeye ni adhkari yake tu Bongo Flava, humtoi katika Bongo Flava. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Takbir.
Allah.
Takbir. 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 Vijana wengi wamekuwa mughafiruna, wamekafirika sana katika masuala ya kheri, hasa katika masuala ya kutaja Mungu kila wakati. Kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza nafsi. Lakini ukiweka haya yote ambayo nimeyasema ya taarabu na kadhalika, haya yote haya yanakwenda kuvuruga nafsi na kuifanya kuwa ina kutu. Leo vijana wengi ni ajabu ya Rahman. Vijana wengi sasa hivi tunakwambia, sio wote, baadhi yao wamegubikwa na wimbi La mambo sasa au mambo leo, yani kila kitu anakijua. Unamuda kijana anakwambia yeye kuandika na kuchana mistari ndio fashion yake, lakini kuja kwenye dua ni mtihani mkubwa sana. Unakuta paka vijana nafikia mahala paka wanachekaga pia, lakini nasikitika sana. Unakuta anaweka kanda yake pale kijana wa Kiislamu, au unakuta kwenye daladala yupo anapofanya vitu vya ajabu ajabu tu, anaanza kuchanika mistari yake. Unasikia chama la maseke na ndindindi, ukisinzia ipite ndindi, usije ukacheka na mapindindi, wanachomeshaga maindindi. Alafu anamalizia you are my beautiful, you are my banana. Alafu muulize wewe mara ya mwisho kumtaja Mungu ilikuwa lini? Anakwambia hii shekhe sijui, kasahau. Lakini leo yuko hapa kijana huyu amefika kwenye dua, umemnusuru mabala mengi na mitihani mingi katika jamii yake ambayo inamzunguruka. Yuko hapa atakaa na kumkumbuka la ilaha na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu bora, kitu kizuri kama ukija ukakaa ukakusanyika na ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja mama mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafika Mtume akamtazama kwa mbali yule mama akiwa anakuja. Yule mama mtembeo wake alipokuwa akitembea alikuwa anaonekana si katika hali nzuri, anatembea kwa kuyumba, anatembea kwa hali iliyokuwa dhaifu sana. Mtume akaita sahaba yake aliyekuwa karibu yake akamuuliza, je, unafahamu yule mama kinachomleta hapo katika viwanja hivi? Sahaba wa Mtume akasema hapana, mimi sifahamu. Akasema yule mama ngoja afike kisha nitakwambieni kitu gani kinachomsibu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.